Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kuja hapa Dar es Salaam kukutana na wenzetu kwa ajili ya kujifunza, lakini pia kubadilishana uzoefu. Kama mnavyofahamu, wenzetu wameanza miaka mingi nyuma na kimsingi wamepiga hatua kubwa kwa nchi za Afrika Mashariki ukilinganisha na nchi zetu za jirani. Kwa hiyo tuliona kwa nini wenzetu wa nchi za jirani na Afrika ya Kati wanakuja kujifunza, sisi ndani ya Tanzania moja tukakaa mbali na kujifunza. Kwa hiyo ziara hii ilikuwa na lengo la kuongeza mashirikiano ambayo yapo, lakini pia kuweza kujifunza na kuja na mkakati wa pamoja wa kuhakikisha kwamba sehemu zetu za kazi kunakuwa kuna usalama kwa maana ya hygienic environment, lakini vile vile kwa maana ya afya.
Wenzetu wa Zanzibar tumekuwa na ushirikiano nao sana inapokuja masuala ya usimamizi wa mambo ya afya na usalama mahala pa kazi. Tumekuwa tukibadilishana uzoefu, lakini tumekuwa tukifanya training mbalimbali. Lakini si hayo tu, katika ziara hii tumejadiliana mambo mengi sana. Tumefanya presentation ya namna ambavyo sisi tumefanikiwa katika usimamizi wa usalama na afya. Na ziara hii imelenga kujifunza kwamba je, sisi tulivyotoka kuwa kitengo ndani ya kamishna wa kazi tukajitegemea, tumefanikiwa vipi? Kwa sababu nao inawapa chachu sasa ya kwenda kufanya mapinduzi ya namna gani ambao wataimarisha masuala ya usalama na afya. Lakini hili kwao linakuja kama sehemu ambayo wote tunafahamu kwamba Zanzibar sasa hivi inakuwa kiuchumi kwa haraka sana. Na sasa hivi kuna uchumi wa bluu, tunaona influx ya watalii wanakuja, tunaona shughuli nyingi za kiuchumi zikiendelea Zanzibar. Sasa shughuli hizi zinapokuja zinakuja na vihatarishi vipya ambavyo vinahitaji mbinu mbadala wa kukabiliana navyo. Kwa hiyo wao wamekuja kujifunza sisi tunawezaje kufanya usimamizi, lakini ni namna gani ambavyo tutakuwa na mashirikiano ambayo siku za mwanzo tumekuwa nayo. Na kikweli kabisa tumekubaliana kwamba tutatengeneza MOU, Memorandum of Understanding, ambayo kwa pamoja tutafanya kazi kushirikiana ili kujenga ustawi wa wafanyakazi wote wa Tanzania.
Vile ambavyo tunatoa sasa hivi huduma zetu tumekuwa tukizitoa, lakini zikiwa na changamoto mbalimbali. Tumeona changamoto zile zina majibu hapa, na wenzetu kwa kweli wametuonyesha upendo mkubwa na ushirikiano mkubwa, na wako tayari kwa muda wowote kushirikiana nasi katika kutatua changamoto tulizo nazo. Tunaona sasa hivi Tanzania na hata Zanzibar tunashuhudia ongezeko la uwekezaji, ongezeko ambalo litahitaji maradufu huduma zetu, kwa sababu jambo la usalama na afya kazini ni jambo ambalo ni muhimu, kwa sababu linahitaji hizi nguvu kazi ili ziweze kuzalisha linganifu na matarajio. Basi lazima tuhakikishe nguvu kazi zile zinalindwa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.